Vizuri kabisa, lakini tukiwa tunamalizia hapa, kuna issue ya ambayo nafikiri Mheshimiwa Makonda amerudi serikalini tena kwa kasi na nguvu kubwa sana, lakini kwenye upande wa soka pia ameweza kugusa hisia za baadhi ya watu ambao pengine wanapenda soka, wengine wanaopenda mahali alipo Makonda Manara, mgogoro ambao ulizua taharuki sana, na wakati Makonda anarudi uraiani akiuacha ukuu wa mkoa, Haji Manara aliandika mkeka mrefu sana ambao aliongea maneno mazito sana kuhusu Makonda. Makonda karejea serikalini, watu wakaunganisha doti, ingawa Makonda amethibitisha kwamba silipizi kisasi kwa mtu yeyote, lakini mashabiki wamekuwa na hofu sana kwamba nini ambacho kitaendelea kwa yeye na Haji Manara. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwenye huu ujio wa Makonda serikalini kwa sasa?
Mi nasema tukae tayari.
Tukae tayari.
Tukae tayari. Mimi mzee bwana sifichagi kitu. Tukae tayari. Mimi namheshimu mama kumrudisha katika idara ile. Unaona bwana?
Idara kubwa nyeti.
Idara nyeti, ama kile sio ndogo tena.
Kubwa sana.
Na unapoona mawingu ujue dalili ya kunyesha mvua. Mimi nasema ukweli. Kwa pale alipo Makonda pale. Usishangae baadaye ukomwona kwa mkuu wa mkoa.
Kwa mkuu wa mkoa tena.
Mimi nakwambia alipo pale Makonda. Usishangae baadaye kusikia hilo neno.
Kwamba yuko
Oho. Hii ndo Tanzania hii.
Lakini kile cheo ni kikubwa kuliko mkuu wa mkoa.
Ni kikubwa ndio, kinahusu na nani? Si watu wa CCM tu peke yao.
Okay, yeah.
Umeelewa vizuri? Kinahusu watu wa CCM tu peke yake. Umeelewa vizuri? Hata kama kikaa kikubwa ni kikubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hazi ni hazi.
Hazi kwa sababu chama tawala.
Yaani karudishwa kwenye hazi. Yaani kapewa heshima na mambo yaliyotokea na kupewa heshima ile ilikuwa huwezi kutarajia. Kwanza ilikuwa wewe huwezi kutarajia. Hakuna Mtanzania aliyotarajia na hakuna mwana CCM aliyotarajia na hakuna nani aliyotarajia. Umeelewa vizuri eh? Ehe.
Serikali na mambo yake.
Ehe, mimi mwenyewe CCM.
Mshangaa.
Mimi mwenyewe CCM. Umeelewa vizuri eh? Mimi mwenyewe CCM.
Anakuona.
Kwa sababu nisifiche kwa sababu sifichi kwa sababu mimi kwetu bendera ya CCM baba yangu ilikuwa inaning'inia.
Inapeperuka mpaka upepo.
Napata akili yaani nazidi kuiona tu ile ndude inapepea. Umeelewa vizuri ehe. Kwa maana hiyo mimi sitaki kuficha bwana. Sawa. Ile mimi ninachosema Makonda kurudi katika idara ile na kurudi kwa Makonda, mimi nakwambia mzee wa Kilinge, Amini.
Patachimbika.
Amini. Watu wa Yanga tukae vizuri. Mimi nakwambia hivyo. Na ukisikia kapewa mamlaka yote tena mengine usishangae. Kama hapa ilikuwa utegemei kupewa ile wenyezi pale. Leo usishangae kusikia kawa mkuu wa mkoa au kawa nani, kawa waziri fulani, usishangae hilo neno. Umeelewa vizuri? Na Makonda hana chochote cha kusema bifu na mtu na kisasi na mtu. Kwa sababu gani aongee maneno hayo? Sijui unaelewa vizuri? Yale maneno mimi ni mitafakuri, inabidi mwenye tafakari. Inabidi mtu anapoongea utafakuri na kutafakari. Sisi Waislamu wanamwambia Mtume kasema nimemuumbeni na akili, Mwenyezi Mungu kasema nimempeni akili. Amutafakari. Nimempeni na akili mawazo na amutafakuri. Umeelewa vizuri? Yaani nyinyi hamuna cha kufikiri. Umeelewa? Anatufahamisha sisi Mungu anatutoa katika ujinga ule, alafu anatupeleka yani tutafakari, yani tuamke usingizini. Amkeni mlipo. Sawa?
Amuoni hii mvua imenyesha bila mawingu.
Yani amuoni watu wa magodi yanakotokea eleweki. Tafakari ni nini? Umeelewa vizuri? Au wewe uende kuswali kwa sababu ipi? Tafakuri uswali kwa sababu ipi? Uende msikitini. Wewe uende kanisani kwa sababu gani? Na muda wote unatumia kubishana tu kijiweni. Sijui unaelewa vizuri? Hautafakuri ni nini kilichokupata? Uko katika sayari gani? Hautafakuri kwamba kuna kufa ndani ya sekunde moja tu. Sio ufi kesho. Yaani wewe unakufa ndani ya sekunde. Kwa sababu sio dakika. Ujue kufa sio dakika. Kufa ni sekunde. Umeelewa vizuri? Sasa utafakuri. Unasema naenda kulala, wewe unashindwa hata kuomba dua unapolala. Wewe utafakuri kwamba nani anayekulaza usingizi?
Nani anayekulinda?
Nani pale anakulinda wewe? Na kulala ni kufa.
Sijui na vizuri. Mwenyezi Mungu anapuliza roho yake, anaichukua hapa na kuacha mti uko pakavu, na ndio maana mwizi anaweza akaingia akakugeuza akafanya anachokitaka yeye akaondoka zake. Inabidi yale utafakari. Ndio sasa sisi wanayanga inabidi tutafakari ujaji wa Makonda. Anakuja kwa kasi na mambo aliyotufanyia sisi huyu, mimi hata kama sisemi mwenzangu, huyu mambo aliyotufanyia sisi Makonda, kutufanya sisi kwa Yanga Afrika mpaka tunakuomba omba. Aliweka kiapo anaihakikisha Yanga mpaka ipotee katika ramani ya dunia. Mimi mzee wa makavu bwana. Mimi mzee wa makavu.
Mzee watakuja bana.
Niende kuambia vipi? Hata kama atakuja, umeelewa vizuri. Mimi aje mtu. Umeelewa vizuri. Hata akija yeye kuniuliza hilo swali, wewe kwa sababu gani uliongea katika media, ulinichafua? Umeelewa? Mimi naambia sijakuchafua, niliongea na bwana. Kwa maana tunarudi ujaji wa Makonda kwa mimi, yani huyu kwa jinsi alivyoweka kiapo, kwa jinsi alivyoweka kiapo kuhusu Yanga Afrika. Na mimi mtu bwana akinikoroganya akitaka ikoroge ndonya, ni bwana mtu yani aweke kiapo kuhusu Yanga Afrika kwamba ataipoteza.
Aweke kiapo.
Umeelewa? Makonda anawapa hela Simba. Makonda anawapa hela KMC. Hata kama timu yake ndio ya nani ya jimbo, lakini Makonda anafuata, anasema mpaka yani uwanja sisi wa Mkapa tunaona ngumu. Mtawala alikuwepo yeye Makonda. Mkuu wa mkoa alikuwepo yeye, uwanja wa Mkapa sisi mpaka watu wanalalamika, sisi tunachukua piramidi tunawapeleka wapi? Tunawapeleka Mwanza. Mtawala alikuwepo nani hapa? Makonda mkuu wa mkoa. Sisi uwanja tunafinywa, tunaminywa. Ule uwanja sisi tukitaka kwenda pale na kuambia hakuna kulinda. Hakuna hapa kufanya chochote. Simba anapewa uwanja ule karibu mwezi nzima, wafanya wanachokitaka wenyewe ule uwanja ule wa Mkapa. Yeye ndio mkuu wa mkoa, ndio mwenye mamlaka yake, ina maana. Sijui na vizuri. Meneja kipindiko wa Simba, meneja wa uwanja ule. Sawa? Sababu alikuwa kwa Simba kitu kama hiko bwana.
Meneja uwanja alikuwa wa Simba.
Mimi nakumbuka bwana. Mimi mimi sitaki kupelemba pelemba. Mimi ninamwaga. Umeelewa vizuri? Ule uwanja sisi tulipata nao shida Yanga Afrika, tulikuwa kama watoto yatima, kama watoto ambayo hawana wazazi au sio watoto ambao yani kama uwanja huu, yani Tanzania hapa sio petu. Yani kama sisi sio ndo wananchi. Kama Yanga ilikuwa sio kama iliyopigania uhuru. Huyu Makonda huyu. Uwanja tumeburuzwa sana pale. Sisi tukiwa tukitaka kwenda pale.
Kwa hiyo issue ya Haji Manara tutegemee nini? Maanake yeye kazungumza hatakuwa na visasi na mtu yoyote, kwamba kila kitu amekiacha, kwamba walimpitisha tu kwenye mazingira fulani hivi. Issue ya Makonda na Haji Manara, wewe unaizungumziaje mzee wa Kilinge? Kwamba pengine Manara awe na amani tu, mambo yameisha.
Manara hawezi kuwa na amani. Manara hawezi kuwa na amani, sitaki kuongopeana. Manara katika mimi nasema ukweli, katika mtu anapigwa vita kweli kwa kweli, mimi nakwambia Manara anapigwa vita. Tena na watu wazito. Umeelewa vizuri? Manara anapigwa vita. Ila Mungu tu yuko pamoja na yeye, anasimama naye. Mimi ninakwambia hivyo. Manara Mungu yuko pamoja na yeye kusimama naye. Usimuone kaenda ile Maka. Kaenda Emra ile sijui ile. Umeelewa vizuri kwa sema kaenda tu. Yule kaenda kuomba Mungu wake amlinde. Manara mimi nakwambia, Manara mimi na uhakika huo. Manara yupo kwenye vita mzito sana. Tofauti tunavyochukulia sisi kukumuona toka kwenye kiti pale anazunguka namna hii. Sijui unaelewa vizuri. Tunaona kama anazunguka.
Anazunguka na furaha, amepiga suti yake.
Kapiga suti yake, kakaa, anakula pesa, ananepa sijui nini. Hivyo umeone Manara kapoa poa siku hizi.
Kapoa na kapungua mwili, hata mwili.
Wewe yani kwanza inabidi umchunguze mtu, umchunguze kwanza. Mimi ninakuambia mimi mzee wa zandani, mimi hapa nazipata nyingi. Mimi hatari. Mimi kama mwanaharakati, ujue mwanaharakati mbobezi. Mimi mwanaharakati mbobezi.
Mara mpaka analalamika anasema mimi kama sio Mtanzania.
Na mimi usione naongea humu katika media. Umeelewa? Unajua katika nchi ngumu kuongea jambo, ujue Tanzania unaweza kufuatwa kuambia weka ushahidi hapa. Wewe huna. Mimi ilikuwa nalopoka lopoka tu, unajua mimi mambo ya mpira sijui nini, sijui nini. Wewe watu hawajui hilo. Umeelewa vizuri? Kwamba wewe ulikuwa unalopoka au ulikuwa unafanyaje, watu hawawezi kuelewa hilo. Watu wanakukusanya wanaenda kukamua pumbu huko. Umeelewa vizuri eh? Lazima unapokuwa unajitolea mwanga kama hivi, lazima uwe na data, na data zenyewe usikae nazo kwenye simu. Uzifiche. Kwamba
Wana format simu.
uzifiche ili wewe ukikamatwa, mtu akifuta humu, basi kama ukikamatwa basi hata familia yako huko nyumbani waite waandishi wa habari wazitoe zile moja kwa moja.
Eti alichukue.
Watu wakiziona watasema unaona wamemwonea. Umeelewa? Ushahidi huu hapa huu. Maana yake sasa mtu akitaka kufuata mimi kubeba mkia, Mimi nina data.